نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. أوصيكم بالتقوى والعمل الصالح. Ndugu zangu, kusema kweli, kabla sijafanya chochote na kusema lolote, kwanza kabisa lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu, alafu nimshukuru mtu mmoja hapo sasa hivi kaniona ninapita hapo na yeye anaingia msikitini, akanambia, Imam, chukua pesa hizi za mandi. Yaani mtu hapo kanigea 20,000 za mandi. Yaani usifikiri mchezo, nimezijua tu moja kwa moja kwa hizi ni 20,000 kwa uzoefu wa kupokea pokea. Sijazitizama, inawezekana zikawa zaidi, lakini naamini shilingi 20,000. Kanambia hii ukimaliza ukale mandi, natanguliza kabisa. Sasa mtu kama huyo mimi siwezi kuwa na hotuba nyingine kabla ya hotuba kwa ajili yake, hotuba yenyewe kumshukuru. Muungwana, ukifanyiwa wema shukuru. Mtu ukifanyiwa wema shukuru. Binadamu ukifanyiwa wema shukuru. Mtu akikupa chakula cha mchana shukuru. Mtu akikufanyia jambo lolote shukuru. Nilikwama kwenye foleni huko inayokatisha tamaa, nikashuka mimi na kijana wangu, nikamchukua afisa wa usafirishaji, akatupiga mshikaki, kanileta hapo kwa haraka, akatambia 2,000. Mimi nilikuwa natawaka atatambia shilingi 10,000, lakini akasema 2,000 tu nyewe watu wawili, mshikaki. Nimekuja na mshikaki hapo, akatambia 2,000. Wallahi namshukuru kwa sababu nimewahi. Namshukuru na ninawashukuru maofisa wa usafirishaji, Mungu awatilie baraka katika kazi yao. Lakini namshukuru sana huyo ambaye alihakikisha mimi lazima nitakula insha Allah, kama pumzi zitaendelea mpaka kumaliza kuswali, maana yake nitakula. Tena mandi, kaitaja mandi, ndo muungwana. Na ninamuombea baraka, Mungu amtilie baraka yule bwana Lugesani, mambo yake yote yakae vizuri, Mwenyezi Mungu amwendeshe vizuri, nyumbani kwake kukae vizuri, kazini kwake kukae vizuri, na kila kitu kikae vizuri kwa haki ya hapa niliposimama. Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi ya kijingajinga, maradhi yasiyoambukiza, maana ndo mabaya. Lazima muungwana ushukuru ulilofanyiwa. Sisi wa Tanzania tulikuwa na wajibu wa kumshukuru baba wa taifa aliyeshughulika yeye na wazee wetu kutupatia uhuru wa nchi yetu, tumshukuru. Lakini baada ya baba wa taifa ilibidi lazima tumshukuru sana mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye amepata umaarufu kwa jina la Ruksa. Kindengereko huko tunasema tulikolimwa hapa, tulikolimwa, yani tulikaliwa vibaya. Mzee Rusa akaja na ruhusa yake, na mnajua kwa nyinyi wenye umri kidogo mnajua yaliyokuwepo, manake waliozaliwa miaka ya 90 na kitu hawana habari ya yale yaliyopita. Na nikimtaja mzee Rusa wanajua Rusa yenyewe ilikuwaje. Lazima mzee Mwinyi tumshukuru, tumrehemu sana. Lakini baada ya mzee Mwinyi ilikuwa anakuja Jakaya Mrisho Kikwete, lakini matokeo yake akaja mzee Mkapa. Jakaya Mrisho Kikwete aliambiwa na mzee baba wa taifa kwanza, wewe pumzika kwanza. Alikuwa na adabu.
Kikwete alifanya adabu na hishma na urais anautaka, alivyoambiwa subiri akasubiri. Kikwete naye tumshukuru sana kwa subira ile. Alivyomaliza mzee Mkapa akaja Jakaya Mrisho Kikwete, alhamdulillahi rabbil alamina, mambo yalikwenda vizuri kabisa kabisa, na watu wote wanashuhudilia hapa, wote wanashuhudilia kwamba awamu zile zilikuwa nzuri. Mzee Ruksa, Mzee Mkapa alibana kidogo ili watu wajue kwamba kuna kufanya kazi, lakini Kikwete watu walikuwa wanatangaza utajiri hapa, hata mtu anayeuza kanda mbili naye tajiri, anayeuza karanga naye anasema mimi ni tajiri. Baada ya Kikwete, taarifa ninazozisikia na inawezekana ikawa kweli, ndiye aliyesema badala yangu mimi huyu waziri wa ujenzi huyu Magufuli, badala yangu mimi nikimaliza awe huyu. Tumshukuru sana Kikwete, hata ile kuashiria mtu gani aje. Na kweli Magufuli alivyokuja, mmeona spidi ya kufanya kazi na ujenzi uliojengwa hapa, mmeona nyote. Na wengine mpaka leo wanamlilia Magufuli kwa sababu ya nani hii. Lakini baada ya hapo Mungu kafanya kadari yake. Lazima sisi kwa sisi Waislamu, wa antu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, lazima uamini qadari, khairi yake na shari yake. Wakati ule ikaja shari yake, qadari ikamchukua Magufuli, ametangulia mbele ya haki. Lakini tumshukuru Magufuli, kuna mema ameyafanya, lazima tushukuru tukiwa waungwana, tukiwa watu wa maana wenye akili, lazima tumshukuru Magufuli. Na hatimaye kachukua Mama Samia Suluhu Hassan dokta, kachukua kikatiba, kwa mujibu wa katiba, sio kwa mujibu wa ujanja wake. Mama ameingia madarakani bila ya kujua kwamba wala kutumai kwamba yeye siku moja atakuwa president, kwa sababu alichokuwa anajua yeye ni makamu wa rais, akimaliza rais wake na yeye kamaliza. Lakini Mungu akafanya aliyoyafanya, hatimaye yeye amekuwa ndio President of United nini nani Republic United of Tanzania. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Waungwana washukuru kwa sababu kawakuta watu wako jela, kawakuta watu wengine hela zao hazijulikani ziliko, bureau de change nyingine hazikueleweka hapa, lakini mama amejifanya jitihada kawatoa wajela waliokuwa jela ambao haieleweki wamekuwaje. Wengine wamerudishiwa hela zao ambazo hazikuchukuliwa sawa sawa, na wanasiasa wakapata pumzi, kwa sababu kwa upande mwingine Magufuli alikuwa kama mtu mmoja kule katika Uislamu anafanana na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alipokuwa si mtawala wa moja kwa moja, alikuwa amiri min al-umara, ikabidi kiongozi mkuu akampeleka Irani, akampeleka Iraki kwa watu wabishi. Alimpeleka Hajjaj alipofika siku ya Ijumaa, kwa sababu wakati ule maamiri wao ndio wanaosalisha sala ya Ijumaa, ndio maimamu wakuu. Alisimama kama dakika 30 katika mimbari kama hii, na akateremsha kilemba chake mpaka humu. Watu wa Iraki kwa ukorofi wao wakaamua wamtupie mawe yule nani yule asemi nani, kanyamaza tukima, wamtupia mawe. Misikiti wakati huo haina mazulia kama haya mekundu mekundu, wamtupia mawe. Nani huyu? Nani huyu? Nani huyu? Nani huyu? Baadaye akasogeza kilemba akasema kwa lugha ya Kiarabu, mimi ndegereko ninaisema, akasema anabnu jala wa tala'u thanaya mata adha'u al-imamata ta'rifuni. Kwa nyinyi mliosahau Kiarabu, Maana yake akasema ana ibnu Jala, mimi ndo muweka wazi, nitaweka wazi kila kitu hapa. Watallau thanaya, na ndo naeng'oa meno ya mbele, nang'oa meno ya mbele hapa. Mata adau al-imamata taarifuna, wakati wote nikisogeza kilemba mtanijua. Na baada ya maneno haya akasogeza kilemba. Baada ya kusogeza kilemba akasema inni la ara ruusan qad aina'at, naona vichwa vimewivya. Wahana qitafuha, na imekaribia sasa, mumefikia muda wa kuvuna vichwa hivyo, maua hayo, vichwa vya watu walivyoweza kuwa ni maua ya kuvuna. Wa inni la sahibuha, na mimi ndio mwenye muhusika. Huyo Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Na Magufuli chembe chembe kidogo zilikuwa za Hajjaj. Watu walishika adabu yao hapa, watu walishika adabu yao. Huo ndio ukweli. Hakuna Muislamu wala hakuna Mkristo, watu wote walishika adabu yao hapa. Mungu kafanya kadari aliyoifanya, akaja mama Rahima, mpole, mtulivu. Ile tabia ya umama ndiyo aliyokuja nayo katika utawala wake. Mama mwenye huruma, atufa, kawatoa watu jela, kawarudishia watu vyao vilivyochukuliwa bila mpango, kafanya hivi, kafanya hivi. Leo iwe kwamba hafai, alafu mnatangaza kwamba tena kiongozi wa dini anasema kwamba watu wanaandaa maandamano na mizali wanaandaa maandamano, hao wameona kwamba haki zao hawezi kuzipata ila kwa njia hiyo ya maandamano, na mimi nitajiunga kwenye maandamano. Anasema hivyo huyo mtu wa dini huyo. We bwana we, maandamano yani watu hawapati haki zao mpaka kwa njia ya maandamano. Yani nchi hii unataka tuandamane tena wakati huu wa uchaguzi, unataka watu waandamane wakati ulikuwa huru unafanya shughuli zako za dini, hakuna mtu anayekuuliza, unasema unavyotaka, hakuna anayekuuliza. Kama mimi hapa nasema ninavyotaka, hakuna anayeniuliza. Labda wananiuliza baadhi ya waumini wangu, wewe bwana unazungumza sana siasa, na mimi nabishana nao waumini wangu, lakini tukisha hapo kwenye mandi tumemaliza. Kama kulaumu wote tunalaumu, kama kukosoa wote tunakosoa, lakini kwa adabu. Mimi kilikuwa hakuna kitu kinachonikera, mimi nasema wazi wazi, kulikuwa hakuna kitu kinachonikera kama vitu viwili hivi. Kwanza, mtu unauguza mgonjwa Muhimbili, mpaka unamalizikiwa kila kitu, akifa humpati, lazima ukalipe milioni 5, 3 ngapi ambazo ndio gharama ya nani hii, zimerundikana. Kwa sisi masikini lazima zitarundikana tu. Maiti wako humpati, umemuuguza mpaka umeishiwa, alafu ndugu yako humpati kwenda kumzika mpaka ulipe hizo milioni 3. Mama jana katangaza rasmi lile tena lime marufuku, hospitali yoyote ile hairuhusiwi kufanya vile. Mtu akifa mwili ukabidhiwe kwa ndugu, alafu wao mpango wa kulipa utafanywa baadaye. Huo ndio ustaarabu. Sasa mnatakaje mama afanye hivi? Jamani, mama afanyeje? Kafanya hilo, katangaza jana rasmi kwamba mambo yakitimia, mkimtikia tiki ikipatikana ile, na inshallah Mwenyezi Mungu akuongozeni mumpe tiki. Sitikieni amina. Yaani amina yenyewe imekuwa ya lazima? Hapana, amina iwe ya laini kutoka moyoni mwenu, isitoke hii ya lazima. Lakini mama anastahiki kushukuriwa, kaliondosha hilo. Lakini kasema wazee wote wale ambao watakaougua magonjwa yasiyoambukiza ambayo vipimo vyake vinakuwa ghali sana, vinasumbua, na matibabu yake ni tabu sana, yanasumbua kwa sisi malofa, wote watatibiwa bure, nilivyomuelewa jana. Sasa na mimi mzee hapa tayari, yani mimi tayari nishakuwa mzee, nitakosa kusapoti hilo? Na nyie wengi mna mvi hapa, mnakosa kusapoti hilo.
Mtakuwa na akili msiposapoti hilo, kwa sababu nyie malofa hapa, na hata mkiwa tajiri hujui siku hiyo wewe itakuwaje, bado utajiri unao au utakuwa lofa kama mimi? Mama anasema watu wote wale watapata vipimo na watatibiwa. Sasa niambie, ni hili debe au huu ndio uhakika? Huu ndio uhakika. Hivi kweli mama hastahiki kushukuriwa aliyetizama kwamba dhiki ya watu ni ipi? Kwa sababu kiongozi lazima awe na jicho la kutizama dhiki ya raia wake, na hiyo ilikuwa ndiyo dhiki yetu. Na mimi wallahi nimehudhuria maziko mengi yenye hali kama hiyo, maiti yuko hospitali, tunasubiri pale, tunachanga ili kupata, na mnachanga ukoo mzima, hela hazitimii. Wallahi nimekuwepo siku moja huko huko, tumechanga ukoo mzima na majirani zetu na ndugu zetu, wake kwa waume, Wakristo, Waislamu, wallahi hela hazikutimia za kumgomboa marehemu. Sizungumzii jambo ambalo mimi halikunigusa, limenigusa mimi. Si ndo mtu kama nyie huu, mimi malaika hapa? Hakuna jongo malaika. Jongo ukisikia maana mtu anakula na kunywa. Na hapo hapo nilitoa hutuba hapo hapo nikasema, kwa sababu na wajumbe wenye vitu serikali mitaa walikuwepo na nani wote tumechanga, lakini hazikutimia. Nikasema jamani, nyinyi wenye vitu serikali, jamani semeni huko katika jambo ambalo baya kama hili hakuna, hili baya hili liondoke. Kumbe wananisikia, mama ananisikia. Nimesema huko, yule mama ana masikio, ana macho makali, kasikia kaona. Na sio mimi tu peke yangu, watu wengi wamesema na wamelalamika, kwa sababu jambo lilikaa vibaya. Unamnunua maiti, yaani unalipa milioni 3 ya kwenda kumfukia. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini mama kaona kwamba hapana, ili tuliondoshe. Muungwana siku zote lazima uombe mtawala wako awe muungwana, awe mtu anayesikia, awe mtu anayeamini kwamba hawa ninaotawala ni binadamu hawa. Na mama anajua kwamba anatutawala sisi ni binadamu, tuna dhiki zetu, na miongoni mwa dhiki zetu ndio hizo. Alhamdulillah, mimi baada ya mawili hayo wala yani fanyeni tu tena kampeni mliobaki, fanyeni, lakini mimi sisikii ila yale kwa mimi yananitosha. Na baada ya jana sina muda tena wa kusikiliza kampeni wala nini, mimi nakwenda katika mikorosho yangu. Yaani nikitoka hapa mimi nakwenda kwenye mikorosho yangu kufagilia mikorosho. Yamenitosha, alhamdulillahi rabbil alamina. Tarehe 20 na ngapi? 29. Unasikia bwana? Wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdudin wa talhin mamdudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnu'atin wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'an faj'alnahunna abkaran 'urban atraban li ashabil yamin. Ashabul yamin, yani ukitiki kwa mama ndio unakuwa ashabul yamin, ukifanya vingine unakuwa ashabu shimali, kushotoni mwa ashabu shimali. Fi samumin wa hamimin wa dhillin min yahmumin la baridin wala karim innahum kanu. Basi ila kutosheni mpaka hapo, lakini lazima tuwe na akili na tusikilize. Mimi tu ndo sina muda tena wa kwenda kusikiliza, lakini hudhurieni katika mikutano yote ya vyama vyote, musikilize wanasema nini, lakini siamini kama mtasikia sera kama zile wala ilani kama zile, siamini. Lakini hudhurieni. Na mama amewapa viongozi wa upinzani wote magari makubwa kweli kweli, Land Cruiser 8 sijui nini sijui inaitwa X nini sijui ile Toyota Land Rover nini kubwa kweli kweli. Hata yule mzee nimemuona anakwenda kuchukua kadi ya urais nani ya urais, kenda na basikeli na basikeli.
Lakini kenda na baskeli anarudi na Land Cruiser ili akafanyie kampeni, aje mpaka Mkenda niliko mimi. Wallahi akija nitamkaribisha. Unasikia bwana? Kwa sababu kule kuna madafu, nitampa madafu, nazi pengine nitampa, isipokuwa ule mkwaju wa hivi ule mama. Kwa sababu binadamu mgeni wako kaja, huwezi ukamwacha, kwa sababu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na Mtume anaamini siku ya Kiyama amkirimu mgeni wake. Sasa mgeni kaja, ukose kumpa madafu kweli? Lazima utampa madafu, ndio ukarimu wetu sisi watu wa pwani. Nitampa madafu, isipokuwa ile fimbo ile, ile mama ile, insha Allah mama. Mimi nasema bila ya kutaradadi, na niliahidi kwamba huu wakati wa kampeni ukiwadia, mimi na neno ndio hili neno lenyewe kwamba hapa kwa wakati huu anayetufaa ni mama. Kilichobakia sisi sote tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani na utulivu katika nchi yetu. Kwanza hicho, amani na utulivu. Wapinzani wafanye shughuli zao za upinzani na chama tawala kifanye shughuli zake za tawala. Awakumpa utawala Mwenyezi Mungu mwenyewe anamjua. Mungu katika Qur'ani amesema, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Mungu ndio mmiliki wa ufalme, unampa ufalme umtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na unamng'oa ufalme umtakaye. Unaona? Biyadika alkhair, mwisho wake biyadika alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au biyadihi alkhair. Khair yote iko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo qul allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo ufalme kwa uhakika unatolewa na Mungu, unatolewa na Mungu, lakini na wewe mwanadamu unatakiwa ufanye jitihada ya yule ambaye unaona atakufaa. Atakufaa uzeeni kwa kukutibu, lakini atakupa maiti wako ukazike. Deni utajua namna ya kufanya fanya mpaka pengine linafutika kabisa. Na sidhani kama litakuwa deni hasa, sidhani kwa anavyoendelea. Kwa sababu ya nini? Mipesa inaingia, bandari inafanya kazi vizuri, Wawekezaji wanakuja vizuri kwa sababu ya amani na utulivu. Pesa zitapatikana mpaka itafikia mahala serikali itakuwa haina uhitaji wa kutuchukulia hela kwa ajili ya maiti. Lakini kuna bima ya afya kwa wote, inaitwa hivyo, bima ya afya kwa wote, kama ndio naipatia, na ile ndio inakuja, na mama akasema ataitengeneza vizuri kabisa, kila mmoja awe na bima. Na msilete ujinga ujinga wenu ule wa maneno sije ya kidania kisheshe yale ambayo mshehe wenyewe hamkusoma vizuri. Oh, bima haramu. Nimemsikia mtu mmoja anasema bima haramu. Bima haramu, haya usichukue wewe, ndio utachukua hiyo bima. Toka hospitali. Unaona hivi? Na wewe nenda ukaombewe. Nenda ukaombewe. Mliona wapi nyinyi jino linauma, badala ya kuling'oa uliombee tu. Kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbin, nataka kul a'udhu birabbin nas, ile nataka koleo ling'oe na hospitali na daktari anajua. Sio kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq. Hapana, hili linatakiwa ling'olewe na daktari anayejua kung'oa meno, ndio utapata usingizi kesho. Kama kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbin nas, basi tu wallahi utakesha hapo. Kwa sababu nyinyi si mnaona? Si mnaona watu wanaombewa, lakini inakwenda nenda hospitali bwana. Lakini nenda hospitali uwe na bima. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuwe na nani, na wale wote ambao wanashawishi maandamano sijui nini nini tuwapuuze, kwa sababu wale kusema kweli ni wapishi wa sumu, na mpishi wa sumu huwa haonji mwenyewe, anaonjesha kitu kingine. Si mnanielewa nyie? Ni wapishi wa sumu, na mpishi wa sumu huwa haonji mwenyewe, anakaanga tu mbuyu wenye meno watafune. Na sisi tusithubutu kuwa na meno ya kutafuna mbuyu alizokaanga mtu ambaye wala tumuelewe anafanya nini. Maana mpango wake yule kikiwaka yeye kishatoka, pengine ana pasipoti, anaongea na pasipoti mkononi, lakini hata hivyo mnaona anaongea tumjui yuko wapi. Maana yake ni kwamba pengine kishajiandaa Aondoke. Mimi na nyie tutakwenda wapi? Mimi nikitoka hapa Mkenda, na mwingine akitoka hapa Pemba, na mwingine kutoka hapa Kisarawe, utakwenda wapi? Tusidanganyane. Kuna wenzetu wamejiandaa huko, lakini sisi hatuna maandalizi hayo. Sisi maandalizi yetu ni kuijenga nchi yetu ya Tanzania, tuishi hapa kwa amani na salama, na hivi hivi kwa kupokezana. Mwaka huu wa 2025 aingie Samia, akimaliza apumzike, anaingia mwingine. Unaona hivyo, vovote atakavyokuwa. Sisi hapa hatutaki kujenga msikiti wala nini, sisi tunachotaka maendeleo. Msikiti ni jambo la khiari kwa kila mtu. Msikiti si hapa huu, lakini mbona mimi nimeshukuru sana hapo kwa Mandi, unaona, kwa sababu mpango ulikuwa haujakaa vizuri. Si nimemuelewa yule mtu, Mungu wallahi amrehemu sana yule, arehemu na wazee wake. Mtu kama yule ambaye anajua imamu hapa nimpe Mande, Mungu amrehemu yeye na wazee wake na watu wake wote, Mungu awarehemu. Mungu amtakabalie amali yake hii mpaka siku ya Kiyama, aingie peponi bila hisabu. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iwe na amani, viongozi wetu wawe na amani, na sisi wenyewe tuwe na amani katika nafsi zetu, majumbani mwetu na kila kitu, kwa haki ya surati Yasini na siri ya surati Yasini. Na awalinde watu wetu na wazee wetu na viongozi wetu na kila shari ambazo zinatokana na mtu mwenye shari. Mwenyezi Mungu awalinde kwa haki ya surati Yasini. Hivi nilivyoitaja tumewahi kusoma, Mungu afanye. Hatukuwahi kusoma, tumekufa wote, Mungu afanye hili tunalotaka. Surati Yasini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram, خصوصا منهم ذي الأصل العريق خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.